Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kusogezea yale yote makubwa ambayo yameweza kujili kwa wakati huu katika kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans. Bana, Yanga wanakwenda kutambulisha kifaa kipya ndani ya kikosi chao. Utakwenda kushuhudia usajili wa dirisha dogo utakapoweza kuwika kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans. Wanakuambia kwamba hakuna kuboa wala kuboa kokote, wenyewe wanatoboa. Unaona bana, ukiweza kushuhudia na slogan yao mpya kabisa ya gusa achia twende kwao, ikiweza kufanya kazi katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao unatarajiwa kwenda kupigwa sio siku wala tarehe, ni kusema tu ya kwamba bado muda mfupi utakwenda kushuhudia game hiyo ikienda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Bana, mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye usajili huu wa Young Africans, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale yote ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, kikosi cha Young Africans unaambiwa kwamba hawatotoa nafasi ya klabu ya TP Englebert Mazembe kuweza kupumua katika mchezo wao, kwani wanahakikisha kwamba kila mmoja anapata dozi yake ya gusa achia, twende kwao. Lakini ni kweli hiki ambacho tunakwenda kukizungumza, ni kweli Yanga ni miongoni mwa timu sita ambazo hazijafanikiwa kupata ushindi wowote katika michuano ya CAF Interclub. Ni kweli Yanga wana alama moja mkiani, lakini sidhani kama Yanga wakishindwa kufuzu hatua ya robo fainali itakuwa ni story kubwa sana, na sioni kama kuna ulazima wa matokeo hayo kama yatatokea kuwaumiza kwa muda mrefu. Kwenye football kuteleza kupo, kwenye mpira huku sio kila timu inayopata matokeo uwanjani inakuwa bora kwa wakati huo. Yanga wasipofuzu hatua ya robo fainali mwaka huu haitaondoa ubora wa mafanikio yao walioyapata hivi karibuni kwenye michuano hiyo. Haitaficha ukweli kwamba Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho tena kwa kushinda ugenini mbele ya maelfu ya mashabiki na moshi mwingi uwanjani. Haitafuta ubora wao kwenye mechi mbili za robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na haitaondoa ukweli wa utawala wao kwa soka la ndani kwa misimu mitatu mfululizo. Nataka kusema nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa Yanga na TP Mazembe? Kila mtu ndani Yanga anatakiwa kufanya sehemu ya majukumu yake. Sidi Ramovic aandae timu, viongozi wafanye kwa upande wao na mashabiki wajae uwanjani. Kusiwepo ahadi na vikao vingi vikawapa presha kubwa wachezaji wakashindwa kufanya kazi yao kwa ubora kiwanjani. Inawezekana kushinda bila ahadi nyingi, inawezekana kushinda bila tambo nyingi. Kila laheri wananchi Young Africans ambao kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya mtanange huo ambao unatajwa kuweza kutoa tathmini ya klabu ya soka ndani klabu ya Young Africans katika usajili. Hapa nazungumzia pindi ambapo Young Africans watafanya vizuri katika mchezo huo, basi bila shaka itawapa matumaini ya wao kuweza kusogea vizuri kabisa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani kwa sasa Young Africans watakuwa wamefikisha alama 4 kumrazi, endapo wakishinda mchezo wao dhidi ya, hapa nazungumzia TP Mazembe katika huo mchezo. Lakini kama endapo Young Africans asipopata ushindi katika mchezo huo, basi matumaini ya Young Africans kuelekea hatua ya robo fainali yatakuwa ndo yameweza kuishia hapo, na itakuwa tena Ni kazi nyingine ngumu ya kuanza kuwaombea watu, mara umuombee huyu afungwe hivi na hivi. Hii haitakiwi. Inatakiwa Young Africans waweze kupata ushindi wa moja kwa moja ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuondoka kuingia katika hatua inayofuata. Kumbuka klabu ya soka Young Africans wao wana alama 1 tu, TP Mazembe alama 2, huku USM Alger akiwa na alama 4, Al Hilal akiwa na alama 6 kwenye kundi lao. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanazidi kwenda kasi kweli kweli. Lakini Haji Sunday Manara leo alikuwa ana press yake, moja kati ya watu makini kabisa. Gamondi alitaka kuwa star kuliko wachezaji. Bana, hii ni kauli ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kitaalamu Gamondi alikuwa sahihi. Kiongozi Gamondi alikuwa sahihi na kibinadamu Gamondi alikuwa sahihi. Kwa nini? Gamondi ndiye alikuwa kocha mkuu na ndiye sauti ya mwisho kwenye dressing room. Maana yake mchezaji akiwa star kuliko yeye anaweza asimsikilize mwalimu na akashindwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Timu ikipoteza mwelekeo ni utaratibu wa kawaida hata kwenye maisha yetu. Usioneshe unajua sana kuliko bosi wako na wala umaarufu wako usikufanye ukajisikia mkubwa kuliko kiongozi au mzazi wako. Nadhani hapa Manara alipaswa kuweka sawa hii kauli yake kwamba Gamondi alitaka kujifanya yeye ndio star mkubwa, lakini Gamondi ndio alikuwa kocha mkuu na alipaswa kuwa kiongozi. Kwa hiyo hata hilo jambo la kuwa star kuliko mastaa wote lilikuwa linatakiwa iwe hivyo, na ndio maana umeweza kushuhudia Young Africans wenyewe wakachagua kutokumpa ustaa, wakamchagua Sead Ramovic kuja kuiongoza Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na nyota Fei Toto. Kumekuwepo na stori nyingi kweli kweli kwa sasa kuhusiana na Fei Toto kurudi ama kuelekea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wengine wakitaja kwamba pengine nyota huyo anaelekea Simba, wengine wakisema kwamba anarudi ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa sasa stori kubwa ni Fei Toto akihusishwa kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ambayo imetufikia muda huu ni kwamba Tanzania, ambapo ndio timu za ligi kuu ya soka Tanzania, yani tunazungumzia sasa, kutokana na ubora wa Fei Toto na namna ambavyo kiwango chake na thamani yake sokoni kwa muda huu, Tanzania hii kwa sasa hakuna timu yoyote ile ambayo inaweza kumnunua Faisal kutoka Azam. Unaona bana, yani kwamba hakuna timu ambayo inaweza kutoa mpunga kwa Azam FC. Ikumbuke Fei Toto bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu na klabu ya Azam FC ambao utaisha 2026. Kwenye mkataba huu ambao bado upo wa Fei Toto na Azam, kama Azam watamuuza basi Yanga watapata faida ya shilingi bilioni 1 kwa timu ya ndani, na endapo Azam watamuuza nje ya nchi basi Yanga watavuna kiasi cha shilingi yaani watavuna asilimia 25 ya hapa nazungumzia ya asilimia 25 ya kile ambacho kinachopatikana katika mauzo yake. Lakini Fei Toto anataka changamoto mpya. Sasa nipo Azam, nina amani kubwa, lakini pia nimecheza Yanga na kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kitu kinachosalia kwangu ni kwenda kucheza nje. Natamani nije kuongeza kitu kwenye timu ya taifa. Naamini pia Azam FC haitanizuia kama timu zitakuja kwa nia ya kunitaka. Hivyo ninachokitamani zaidi ni changamoto mpya. Fei Toto akitangaza kwake kuelekea timu za nje. Unaona bana, malengo yake sio tu kuelekea katika timu za ndani hapa piga na danadana, leo katoka huku kaelekea mlango huu. Basi Fei Toto anachokitaka ni kuipeperusha bendera ya Tanzania mgongoni kwake akiwa na timu ya nje ya Tanzania. Ni ipi hiyo utakwenda kujua hapa, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Hapa.